Bongo Trendy TV.
Mimi niseme wazi, kwanza mimi sitaki kufanya kazi na Mwijaku katika maisha yangu yote, kwa sababu sioni kama ni mtu ambaye anaweza akafanya kazi na mimi kwa roho yake jinsi ilivyo, na sitakagi. Na kampuni pekee iliyobaki tunafanya naye kazi ni Silent Ocean. Nadhani ndio maana ndio sehemu pekee ambapo unatuona mimi na Mwijaku tukiwa tuko tunafanya kazi ni Silent Ocean peke yake, na kazi za serikali. Kuna sehemu mama anataka twende tukafanye kazi, kwa lazima mwende mkafanye kazi. Lakini nje ya hapo yeye anabisha, lakini mimi makampuni mengi kisha niambia kuna Mwijaku natoa mguu namwachia. Kwanza negotiation yake, uwezo wake wa kupatanisha ni mdogo. Hawezi kupatanisha vile ambavyo mimi naona nastahili. Yeye anapatanisha, yani akiwa na njaa anapatanisha kwa njaa hivyo vile. Sasa mimi I can't do that, siwezi. Kwa hiyo I know how to do. Mimi na njia zangu zingine za kuweza kupata fedha, nina makampuni ambayo nafanya nayo kazi. This time nafanya kazi na Coca-Cola, nafanya kazi na Alban Mega Store, nafanya kazi na Silent Ocean, nafanya kazi na Wasafi Bet, nafanya kazi na Mandasi Store. Yani nina utitiri wa makampuni ambayo yananilipa hela. Kwa hiyo hata nikimwacha kuna makampuni mengine, na makampuni haya nafanya kazi na Magic Builders International kama unavyosikia. Kwa hiyo makampuni haya yakiniambia tu bwana Mwijaku anakuja, naambia kwenye mkataba wangu pale nimeandika nisione pua yake inasogea hapo. That enough. Kwa hiyo imekaa hivyo, na ndio maana ukiona jana Silent Ocean walikuwa wanazindua kampeni yao mpya. Mimi nilikuwa niko Geita, nimeitwa na mkuu wa mkoa wa Geita kwa sababu kuna maonyesho ya teknolojia ya madini, vifaa vya teknolojia, namna ya kuchimba madini kisasa. Mkuu wa mkoa kule alimpeleka Mwijaku kabla ya mimi sijaenda, lakini impact ilikuwa ni nini? Hakuna kitu. Nikamwambia, akaniambia basi njoo umsaidie. Sasa siwezi kumfukuza, nije mimi. Akapandishwa ndege akarudi, nikaenda. Sijui kama unanielewa. Yaani kwa hiyo kimfumo kwa sasa hivi tunaishi maisha na ni maisha mazuri. Na mimi niendelee kumpa onyo. Naomba nimpe onyo Mwijaku. First of all, atoke kwenye mambo ya kusema sema watu, kutukana tukana watu na kila kitu. Hiyo level tumeshavuka. Achana kumsema sijui Diamond, unamsema nani, unamsema nani. Hiyo level si tushavuka. Ndio maana ukiona mimi mara mwisho kunisikia mimi namzungumzia Alikiba ni lini? Ushasikia namzungumzia King Kiba ni lini? Kwa sababu hiyo level tushavuka, unaachia watoto wengine wanaokuja ili watumie hiyo nani ku trend basi. Umeelewa vizuri? Mara ya mwisho kunisikia namzungumzia Harmonize ni lini? Sio kama unanielewa vizuri. Tumeshavuka hiyo level. Sasa hivi sisi ni wakubwa na sasa hivi tunapata hela. Ukimtania mtu vinauma. Zamani tulikuwa hatuna hela. Kwa sababu tulikuwa hatuna hela, ilikuwa hata ukimsema mtu, ukimtania mtu ah, huyu njaa inamsumbua. This time mtu anaona Baba Levo anajenga ghorofa la B.9 milioni bilioni 3 na milioni 900. Ukimsema naona kama anaweza kadokoamo humo hata milioni 200 kuna hiyo hela ya ghorofa. Sijui kama unanielewa. So lazima ahame. Na jana tena nikamsikia sasa, mimi si nanili Diamond si hana, sina chuki naye na kila kitu. Diamond hawezi kumfurahia mtu anayekaa sehemu anamsema vibaya. Kuna siku nisikia sasa pumbavu wewe, huwezi. Wewe hawezi. Na yeye anamuita Diamond Mwambino, na neno Mwambino yeye anaweza kaona kama amejificha kisheria. Mimi ninayo interview, nimemuhoji Mwijaku nikamuuliza tuambie Mwambino ni nani, akasema ni Diamond. Na nitampa Diamond hiyo aende nayo kwenye ushahidi, si akipelekwa mahakamani. Kwa hawezi kujificha kwenye hicho kimvuli. Ninayo interview, nimemhoji mimi mwenyewe tukiwa Wasafi kwenye kipindi, nikamuuliza wewe unazungumzia kuhusu Mwambino, Mwambino ni nani? Akasema Mwambino ni bosi wenu Diamond. Sasa anajifichaje kwenye hicho kichaka? Maana yeye anajificha kwenye kichaka, anajificha kwamba anaamini ukimpeleka mahakamani bado utanasa. Ni Diamond anaamua tu kuwa fair, hataki magomvi, hataki nini, lakini maneno unayozungumza ya kumsema sisi hatukubaliani nayo. Yule ni mtu anatuletea riziki, hatukubaliani nayo hata kidogo. Kwa linakuja kutoka kwa Diamond, Akimaliza la Masudi Kipanya linakuja la Lukuga, linakuja la nani, yeye atakuwa ni mtu wa makesi. Umeelewa vizuri?
Kwa Diamond atafungulia kesi.
Lazima na lazima akiendelea hicho anachokifanya lazima, kwa sababu Diamond anatumia ngoma kama Komasava, anatumia billions of money kupromote. Wewe unakuja unaongea vitu vyako vya kudisappoint na nini, unamuita Mwambino, sio vitu gani gani tu umejificha. Diamond amenunua Rolls Royce, msanii amefunga hesabu ya wasanii wote Tanzania kutumia kuongelea kuhusu magari, kwa sababu kuhusu level ya magari Diamond aishavuka. Ana gari ya bilioni 2 point kitu, ambao msanii wengi hapo wakiposti wanaposti gari. Kwa mfano mwenye gari anayemfuata mwenye gari ya thamani ni Billnass, ana Land Cruiser ile ya milioni 500. Baada ya hapo ni Jux la milioni 80, Baba Levo milioni 16, nani hivyo, maisha ndio hayo hayo. So kuhusu swala la magari Diamond alishavuka hiyo level, kaishamaliza. Na mimi nachoamini ni kwamba hiyo ni mfumo wa kumtocha tajiri. Tunajua kwamba unamsema sasa na useme uende ukamwambia labda mtu kama Mzee Bakhresa anatumia jina la Azam kwa muda mrefu, kwa hiyo abadilishe jina la nini? Ile ni brandi kubwa, usijui kama unanielewa, ni brandi kubwa. So hayo maneno ni ya namna tu mtu anajiongelesha, amekosa kazi ya kufanya, lakini mimi namwambia tu ukweli, lijalo litamfurahisha. Yeye aendelee, yeye aendelee, yeye ajifunze kwangu, mimi ndio nimfundishe kazi, ajifunze kwangu namna ambavyo tunatoka kwenye kuwasema sema watu kwenye vitu vyao, tunaenda kwenye kuonyesha maendeleo ambayo tumeyapata kwa kazi tuliyoifanya. That enough.
Nyie kesi zenu nani ambaye huwa anasolve? Kwa sababu unajua mtaji alafu wote mmetoka bana, lakini kuna namna yote, kuna mtu yote ambaye anaweza kupatanisha.
Siwezi kuwa mshikaji kwanza na Mwijaku, hilo toa, hilo kwanza wazo toa, mpaka pale atakapoacha kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz. Sitoweza kuwa na ushikaji naye, wala hakuna mtu anayetusuluhishaga, wala hatukutanagi zaidi ya kwenye hiyo kazi ya silent na serikali. Baada ya hapo kila mtu anashika njia yake, hakuna ushikaji wowote kati yangu mimi na yeye. That enough. Nadhani
Unadhani ni vitu gani vikiwekwa sawa?
aache kumsema Diamond Platnumz. Mwijaku aache kumsema Diamond Platnumz. Aache kuzungumza vitu vya kumsingizia, vitu vya hovyo, vitu ambavyo havina maana kwa Diamond Platnumz. That enough.
Baba Levo, mwaka jana ilikuwa
Na kitu pekee naomba nitoe onyo. Kichwa Mviringo amekuwa anaongea maneno mengi sana. Anaongea maneno mengi sana, anaongea vitu vingi sana. Na yeye alikuwa ameweka mguu chini kuzuia mimi nisiweze kusafiri. Na kwa sababu alikuwa hawezi kunishika mashati kunizuia, kwa alikuwa anatumia mifumo ya kupeleka maneno huku na huku na kuongea maneno hadharani ili kuniharibia kwanza nisipate visa. Kwa kuna maneno alikuwa anayaongea, nyinyi mnaweza mkaona kama yanachekesha, lakini lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha mimi sipati visa ya kwenda Marekani. Ukisikia kuna video moja akiwa New York aliongea, oh, Marekani hawezi kuruhusu mhalifu, hawezi kwenda sikuruhusu mtu amegombana na mke wake na nini. Ile ilikuwa ni lengo la, alikuwa anajua kwamba mimi kesho yake nilikuwa naenda ubalozi kwa ajili ya kwenda kuchukua visa. Kwa hiyo aliongea yale maneno ili kunipiga shoti nisiweze kupata visa. Lakini sasa I'm very smart more than him. Mimi ni smart kumzidi. Mimi nina akili nyingi kumzidi, nina mifumo mingi kumzidi. Kwa hiyo vyovyote alivyokuwa anafanya, mimi nilikuwa najua kama huyu anafanya kwa lengo la kuniharibia na amefeli. Lakini pia peka maneno mengi sana ofisini kwa tajiri, kuongea hivi, kuongea hivi, kuongea hivi, ili mradi kutengeneza short. Lakini fikisheni ujumbe kwake. Baba Levo ni smart kuzidi. Na jana si juzi nimesikia mnamhoji anasema yeye ndo influencer bora Tanzania. Ana nini? Ana kitu gani ambacho unaweza kuonesha umma kwamba mimi ni influencer bora? Aje siku moja tuweke paring mimi na yeye, tukae tuoneshe kila mtu mali anazomiliki. Hiyo ndio itaonesha nani ni influencer bora na nani ni mbumbumbu mwenye kichwa cha mviringo. Aje tuoneshane, nimuonyeshe, aoneshe mali anazomiliki na mimi nionyeshe mali ninazomiliki, kuanzia magari, Kuanzia nyumba, kuanzia viwanja, kuanzia kila kitu ambacho na hela zilizopo benki. Alafu sasa hapo sasa ndo watu watasema ni nani ambaye ni influencer bora.
Bongo Trendy TV.